Basi mwana ukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii hapa tunapoongelea mambo mbalimbali. Leo bado tupo nchini Kenya ambapo rais wa Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto anasema nchi italazimika kukopa zaidi ili kuendelea kuendesha serikali kufuatia kukataliwa kwa mswada wa fedha ambao haukupendwa na raia wa Kenya na watu wengi ambao ungeongeza pesa zaidi za ushuru, kwa sababu kumekuwa na maandamano nchini Kenya. Hawa Gen Z watu wamekuwa maarufu zaidi hapo nchini Kenya ambao wamekuwa wakiandamana hasa kupinga mswada wa kuongezewa kodi, na hii nitakuja kuiongea. Lakini njia pekee ya Afrika, namna gani ya Waafrika hatuangalii rasilimali tulizonazo, rasilimali tumekabidhi wageni, alafu tunakuja kwanza kumnyonya huyu mwananchi wa chini kabisa, huyu ambaye yani ndio mzigo wote anabebeshwa. Lakini watu wamekaa, wanasiasa wanakaa tu bungeni kupitisha miswada, kupeleka kwa rais, rais aweze kusaini hiyo miswada, alafu huu mzigo wote anakuja kurundikiwa mwananchi wa chini. Hii ndio Afrika. Sasa ndo haya ambayo yanatokea Kenya. Niendelee kumnukuu hapa rais wa Kenya William Ruto. Taarifa hii inasema rais alisema ataondoa mswada huo wenye utata wa nyongeza ya ushuru Jumatano iliyopita baada ya maandamano mabaya ambayo yalisababisha bunge kuchomwa moto. Nafikiri hiyo tunakumbuka na tumekuwa tukiwaletea hapa taarifa mbalimbali kuhusiana na hii habari. Lakini Jumapili alisema kutupilia mbali mswada huo kumeirudisha nchi nyuma miaka miwili, kwani alieleza ugumu wa kutoweza kuongeza ushuru wa ziada huku ikikabiliwa na mzigo mkubwa wa madeni. Ndicho kitu ambacho Gen Z walikuwa wanaandamana wakitaka serikali ieleze kuwa fedha ambazo huwa inakopa, fedha zile huwa zinaenda wapi, kwa sababu fedha zile hazipelekwi kwenye maendeleo moja kwa moja. Ndio hiki waandamanaji wamekuwa wakikitaka nchini Kenya. Ndio maana unaona hii Afrika, Donald Trump aliwahi kusema kuwa Afrika inanuka kama shimo la choo. Watu tukajua Donald Trump ana matusi anatutukana, lakini sio kututukana, hapana. Donald Trump alikuwa anaongea ukweli. Fedha zote zimeenda wapi? Kwa sababu hapa kama Mheshimiwa Rais anasema huo mswada kuutupilia mbali kumeirudisha nchi nyuma miaka miwili, kwani alieleza ugumu wa kutoweza kuongeza ushuru wa ziada huku ikikabiliwa na mzigo mzito mkubwa wa madeni. Sasa haya madeni sawa, mmekopa, mmeyaelekeza wapi? Hizi fedha mmekopa, mmezipeleka wapi? Alafu kumbuka, yani sijui hii Afrika mimi sielewi hata. Nafikiri inahitaji mageuzi kama wakina Ibrahim Traore walivyofanya, kwa sababu wanasiasa wanakaa, yani gari anayotumia, familia yake, chakula anachokula, nguo anazovaa, viatu anavyovaa, mpaka toilet paper anayoitumia chooni kwake ni kodi za wananchi. Alafu hawana ubunifu wa kuweza kuwapunguzia wananchi mzigo. Juzi mmesikia Kenya hapa, huyu msanii anaitwa Eric Omondi, huyu mchekeshaji, naye ameandamana kwa sababu serikali ya Kenya inataka kuweka kodi kwa content creators, yani watu ambao wana hizi channel za YouTube. Maana yake kila mtu anatakiwa alipie 15%. Imagine Google wanakata kama 30%, yani kwenye mapato ambayo huyu mtu ameyapata. Google tu wenyewe hawa wanakata 30%. Alafu waje tena serikali tena na yenyewe ije ikate asilimia 40 na, I mean, asilimia 15, 16, 15. Ina maana ni 46%. Huyu mtu anapata nini? Yaani hebu tuongee tu, huyu mtu anapata nini? Na ukumbuke kwenye kodi ambayo Google wanakata, kwa sababu kwenye mapato wewe unachukua 55%, Google wanachukua 45. Alafu kwenye 55% Google wanakata 30% ya kodi yao ya hiyo fedha ambayo utakuwa umeipata, wanakata tena, inalipwa kule. Alafu baada ya hapo tena unakuja tena, bado serikali ya Kenya ikawa inataka content creators waweze kukatwa. Kumbuka huyu mtu ameanza, amekopa hela, ameenda amenunua simu yake. Wengi YouTube huku ndugu zangu ni waga tunafanya na Tu, lakini matokeo yake ndo hayo. Sasa ndivyo hivi vilivyowapelekea vijana kwenda kuandamana huko mtaani. Sasa Ruto aliendelea hapa akasema hii ina maana kwamba Kenya italazimika kukopa shilingi trilioni 1. Trilioni 1 ambayo sasa ili kuweza kuendesha serikali, maana ndio alivyoongea hivyo, italazimika kukopa trilioni 1 ili waweze kuendesha serikali, serikali iweze kuendelea. Maanake bila mikopo serikali zetu haziwezi kuendelea. Najiuliza tu siku moja akaja akatokea rais huko huko tunakokopaga huko, akaja akasema sasa kuanzia leo nimefunga mikopo Afrika, serikali zetu zitaanguka au zitaendelea? Yaani hatuna uwezo wa kuweza kutengeneza kipato au kuweza kutengeneza fedha kwa ajili ya serikali zetu. Aliendelea akasema hili ni ongezeko la asilimia 67 kwa kile kilichokuwa kimepangwa. Lakini pia alisema anazingatia kubana matumizi katika serikali nzima, ikiwa ni pamoja na ofisi yake mwenyewe, na pia kupunguza mgao kwa idara ya mahakama na serikali za kaunti. Waandamanaji wengi walipinga kuongezwa kwa ushuru kwa kusema kuwa pesa za ziada zingepotea. Ushuru wa ziada ulipaswa kuongeza takriban shilingi bilioni 350 za Kenya, huku takriban bilioni 600 zikienda kukopwa. Yaani bado pamoja na ushuru ule ungeongeza bilioni 350 kwa fedha za Kenya, huku bilioni 600 zingeenda kukopwa. Mzigo huu wote ni mwananchi anarundikiwa. Yaani wao waga haiwahusu, wanasiasa huwa hawahusiki. Wanasiasa wao wamekaa pale matumbo makubwa kupanga, hasa tunaweka kodi. Wanasiasa waga haiwahusu. Hii ndio Afrika yetu hii. Ndio maana unaona huku Afrika mtu ukitaka huduma nzuri lazima uilipie, hata kama unalipa kodi. Wakati wenzetu kule Ulaya na Marekani wameamua kuishi maisha mazuri kwa kutumia kodi wanazolipa. This is Africa. Sasa kulingana na rais, hatua zilizopendekezwa za ushuru zilikuwa sehemu ya juhudi za kupunguza mzigo wa deni wa zaidi ya bilioni 80. Takriban asilimia 60 ya mapato yanayokusanywa nchini Kenya huenda kwenye kulipia deni. Angalia Afrika yetu hii. Amesema hivi, nimekuwa nikifanya kazi kwa bidii kuiondoa Kenya kutoka kwenye mtego wa madeni. Ni rahisi kwetu kama nchi kusema, hebu tukatae mswada wa fedha, ni sawa, na nimesema tutaondoa mswada wa fedha, lakini itakuwa na madhara makubwa, rais alisema alipokuwa akizungumza na wanahabari Jumapili usiku. Bwana Ruto alisema kukataliwa kwa bajeti hiyo kutaathiri uajiri wa walimu 46,000 wa shule za msingi, za upili ambao wamekuwa kwenye kandarasi za muda, pamoja na utoaji wa huduma za afya. Alisema serikali haitaweza kusaidia wakulima wa maziwa, miwa na kahawa, ikiwa ni pamoja na kulipa madeni wanayodaiwa na viwanda vyao na vyama vya ushirika kama ilivyopangwa. Hata hivyo, alisema anazingatia masuala ambayo yameibuliwa na wale wanaopinga mswada wa fedha kama vile kubana matumizi na ofisi yake na kufuta bajeti ya mke wa rais na mke wa naibu rais. Licha ya kuondolewa kwa mswada wa fedha, kumekuwa na hasira dhidi ya serikali, huku maandamano zaidi yakipangwa kufanyika tena wiki hii, yaani mwezi huu wa saba maandamano wamepanga, na leo ni Jumanne, walisema wanaandamana. Tutaendelea kuwaletea taarifa zaidi. Waandamanaji hao wanadai serikali iwajibike zaidi, huku wengine wakimtaka rais ajiuzuru. Pia wamesikitishwa na kile wanachokiona kuwa serikali haina hisia na masaibu yao na kuwashutumu polisi kwa kujibu maandamano hayo kikatili. Kwa takriban watu 23, hizi ni taarifa tu, lakini watu mpaka sasa hivi ni zaidi ya 30 waliuawa na wengine wengi kujeruhiwa kulingana na chama cha madaktari. Siku ya Jumapili, rais alisema polisi wamejitahidi wawezavyo. Yaani watu wamekufa, rais anawasifu polisi kuwa wamejitahidi wawezavyo, na akasema kama kuna kupita kiasi, tuna mbinu za kuhakikisha kuwa zinashughulikiwa, alisema. Hii ndio Afrika hapo nchini Kenya, ambapo ndugu zangu tumekuwa tukiwapa taarifa mara kwa mara. Kwa hiyo rais anaenda kukopa fedha zingine kwa sababu mswada umekataliwa, hakuna fedha amesema za kuendesha serikali, kwa lazima aende nje akakope fedha kwa ajili ya kuendesha serikali ya Kenya. Na serikali kuendesha kwa mikopo, hili ni jambo la hatari mno. Na mwisho wa siku, kuna andiko moja kwenye Biblia nasema kuwa